And one miracle that the Lord has done this evening is that I'm still breathing. Bwana asifiwe sana. And I was watching at Raila. I love that man because he has always stood by what he believes. Amen. And when I saw the glory that he had, everybody aliongea na mtu kila mmoja na convince watu umati mkubwa unakuja kwake. Bwana asifiwe sana. But then nikaona akiingizwa chini ya mchanga, the glorious man, with all the glory, with all the zile honors tukaambiwa ni posthumous. We are giving him all the medals, everything that was done to praise this man. Bwana asifiwe sana. To honor this man. But now, even with those glory, he went down. Then I say to the Lord, how about me who is still alive? Then I need to be thanking the Lord evermore. Bwana asifiwe sana. Because no matter how I am and how I feel, hata kama navyofikiria ama nasikia, lakini jambo moja ni kwamba Mungu amenifanyia muujiza ya kwamba hata kama sina fedha, lakini ninaweza kupumua na kuinua mikono yangu na kusema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. So it's good to celebrate the Lord and tell the Lord, thank you, Father, for your sustenance. Thank you for the things that you have done over my life. Amen. Then let us read from our Bibles. Na nilisema tukija kanisani tujaribu kuja na Biblia zetu. Na ni vizuri kuzoea kuja na Biblia. Amen. Nasikia wengine sasa matumbo inaanza kupiga kwa sababu simu si Biblia. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the power of God. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Sitaki niendelee, that's not where I am. Chapter 4 of Mark, verse 35. We're going to read all the way up to 41 from those 6 verses. Tutasoma hivi. That day when evening came, he said to his disciples, let us go over to the other side. And then leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There are also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, Teacher, don't you care we drown? He got up, rebuked the wind, and said to the waves, Quiet, be still. Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciples, Why are you so afraid? Do you still have no faith? They were terrified and asked each other, Who is this, that even the wind and the waves obey him? Amen. Let us read in the book of Job, chapter 40 and verse 23. The book of Job 40.
Bible says, a raging river does not alarm it. It is secure. Though the Jordan should surge against its mouth. Can anyone capture it by the eyes or trap it and pierce its nose? No, nothing. Bwana asifiwe sana. Maandiko ambayo tuliyasoma, naomba tuketi chini mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mungu alinipa ujumbe, kichwa chake ni how to overcome the storms of life. Amen. How to do what? To overcome the storms of life. And na wakati nilipokuwa nikitafakari hili neno, likawa linanikujia live live, because for the last few days I have been going through a period of my storms. I've been faced with storms of this life. And then I was asking myself in the morning, why should I go through this? Why should I go through this? But let me tell you, maisha haya tuliyo nayo, jua ya kwamba ni safari tuliyo nayo. That is what the Lord was reminding me. Ya kwamba maisha tuliyo nayo ni safari ambayo tunayo kwendea. Amen. Ni safari ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyetuita akijua mahali anapotaka tuelekee. Na mahali ambapo tuendako ni mji wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na tunapotembea katika ulimwengu huu, jua ya kwamba mambo mengi yatakumbana na maisha yako. Wanafunzi wa Yesu walikumbana na mambo ambayo yalikuwa ni physical storms in the Sea of Galilee. Wakielekea ng'ambo ile nyingine, walikuambiwa na Bwana waende katika ng'ambo ile nyingine, na wakaingia kwenye mashua yake. Bwana asifiwe sana. Yesu kwanza, jambo la kwanza, I can see them standing on a certain place speaking, wakiongea, kwa maana walitoka kuhubiri, na wanafunzi wenyewe ndio walioweza kuingia kwenye mashua ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mahali ambapo walikuwa wamesimama, Bwana apewe sifa, palikuwa na watu wengine, lakini wale watu hawakuingia kwenye mashua, mbali iliingiwa na wanafunzi wa Yesu. Akawaambia, twendeni ng'ambo ile nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyetoa mwito wa wanafunzi kuingia kwenye mashua waelekee ng'ambo ile nyingine ya bahari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndivyo hata nayo safari tuliyonayo, Bwana ndiye aliyeianza imani yetu, ndiye aliyechukua nafasi yetu, yeye ndiye kiongozi wetu. Asemayo ndiyo tunaoyafanya katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu, mahali uliko, nikwambie, nikuhakikishie ya kwamba katika safari hii ya kuelekea mbinguni, hata wewe uwe nani, uwe wewe ni nani, mambo ambayo yatakukumba katika maisha yako ni kama dhoruba hizo ambazo walikumbana nazo wale wanafunzi 12. Bwana asifiwe sana. Walikumbana nayo physical storms, lakini wewe mtoto wa Mungu, kuna mambo ambayo ni spiritual storms, mambo ambayo yanatingiza imani yako, na mambo hayo yanayotingiza imani yako haiji kukumaliza, mbali inakuja kukutengeneza. Haleluya.
Mahali ambapo walipoianza kabla ya kuingia kwenye mashua, hapakuwa na storms. Hallelujah. Hapakuwa na storms. Storms ilianza wakati safari walipoingia kwenye mashua ya Yesu, waanze kutembea. Hapo ndipo shida ilianza. Lakini mpendwa, nikwambie wewe ambaye umekaa kando kando ya imani, kando kando ya wokovu wako, kando kando, nikwambie majaribu hata kukuta. Majaribu yanakuta watu ambao wanaendelea katika safari. Watu wanaendelea katika mwelekeo walioitwa na Mungu kuelekea kwayo. Bwana asifiwe. Lakini wale walioketi kwenye kando kando za bahari, hakuna mahali ambapo, haleluya, hapakuwa na mahali ambapo walitingizwa na imani yao, bali imani ilikuta watu kama wewe na mimi wanaoambiwa na Bwana, ingia kwenye mashua yangu ya imani, niamini nikuitapo, nikupeleke mahali pengine ambapo nimekusudia uende. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Problems will never find you. Na ukisikia huna kitu ambacho kinakutingiza kwenye moyo wako, nikwambie wewe hujakomaa kuingia kwenye safari, hujaanza safari. Nikwambie safari inatingiza mashujaa ambao waliosema nimesikia sauti ya Bwana na nataka niondoke niende pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Hata iwe ni usiku, hata iwe kuna mvua, hata iwe itakuwa namna gani, nimekubali kuondoka kwa maana kuna mwito unaoniita kuelekea mji wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Majaribu hayatakukuta mpendwa kama umelala. Majaribu haiwezi kukukuta. Majaribu yanakuta watu wanaosema nimeingia kwenye mashua ya Bwana na ndio nimekubali kutembea na Bwana, nimekubali kuambiwa na Bwana jambo lolote aniambialo nitalifanya. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. It was in the mid-sea, mahali ambapo when we anasema ya kwamba it is in the midst, but in the mid-sea, katikati ya bahari. Na katikati, tunapoongea mambo ya katikati, inamaanisha ya kwamba ukienda upande huu mwingine na upande huu mwingine, ukiwa katikati, uko katika nusu ya safari ile ambayo umetembea, na nusu ya safari ambayo inayobaki. Bwana asifiwe. Ukiwa katikati kwenye sehemu yoyote, inakuambia ya kwamba kuna mahali umetoka 50% and there is a 50% mahali ambapo unakoelekea. Kwa hivyo mpendwa, wewe ndiye uliyeitwa katika imani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini safari hii inataka mashujaa ambao hawaangalii nyuma, wanaangalia mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa maana they have fixed their eyes on their destiny. They do not look at the storms, but they look at him who called them into salvation. Bwana asifiwe sana. Hawatazami bahari na dhoruba. Kile wanachosema ndio nimekata shauri, hata nikikumbana na jambo lingine siwezi kurudi nyuma, hata kama niko katikati. The energy I will use to go forward is the same energy I can use to go backwards. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nimeamua backwards never, forwards always. Sema amen. Sema amen. It is up to you to make a choice to say whether you'll move forward or move backwards. Sema amen. But you realize Ya kwamba the energy, utakuwa mtu ambaye ni hohehahe, ni mtu ambaye haoni mbali, wao waona nyuma badala ya kuona kile ambacho Bwana amekuitia mbele ya maisha yako. Sema amen. Mtu mmoja, captain captain hawa wanaoendesha meli, you'll never become an experienced sailor. It's until you learn how to navigate through the storms. Bwana asifiwe sana. You'll never learn to navigate a ship ni mpaka ukumbane, kwa maana kule kwenye bahari, ukienda kule Mombasa utaona vile maji yanapigana, utaona vile dhoruba ziko, maji yanakumbana, yanapigana. It is never calm. Amen. Hallelujah. Ukienda kule Mombasa saa 4 asubuhi, waweza kufikiria maji haiwezi kurudi nyuma, na maji yatarudi ukiwa pale ndani mahali ambapo ulikuwa umesimama mchana saa 4, jaribu kwenda saa 10 uone kama utatokezea. Bwana asifiwe sana. Kwa maji yale yakija yanakuja na dhoruba, yanakuja yakiruka juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yakifika kwenye kule karibu na wewe, Bwana asifiwe sana, in the seashore, ndio utakuta kwamba inaanza kuja na kupigana na fujo ingine mbaya. Unajiuliza ni wapi hapa inapigana, na lilikuwa kule ndani na majani mengi. Bwana asifiwe sana. Maji hayo hayana control. A ship navigator, a ship captain will never learn, will never know how to navigate. It's until he moves into that deep sea. Hallelujah. Akumbane na storms, ajue kuondoa. Hata ndege ukienda kule juu, wanasema kuna turbulence ambayo inaokuja. Captain akwambia funga mshipi kwa sababu kuna turbulence ambayo inayokuja. Kaeni chonjo. Bwana asifiwe sana. Anakuambia captain, anakuambia tutapiga, we are going to be in the storm for 15 minutes, and then 15 minutes it shall be over. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Inapoingia kwenye 15 minutes na aishi tena, anawaambia we are going to climb another 5,000 feet above the sea level. Tuende 37 ama 39 tuiondoke. Bwana asifiwe sana. Because he has learned to navigate the ship through the storms. He knows when the storms come. Storms will always come in your life. Mambo ya kushika imani yako itakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini utakapojua kunavigate through the storms, ndipo unatoka mtu ambaye ni wa imani, imani iliyokuwa polished. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Yesu akasema in the book of John chapter 16 and 33, in this world, you will have tribulation. But take heart. I have overcome the world. Tribulations will come over your life. Mambo ya kukutisha imani yako atakuja. He didn't say they will not come. But he says, when tribulations come, then how do I overcome the tribulation? It has then for me as a man of God, I have to learn how to endure the storms. Amen. Wale wanafunzi walienda pale kwenye mashua, storms zinapigana. Hallelujah. I can see Peter ndiye alikuwa mtu ya kwanza na mambo, akitoa maji kwenye mashua yake. Najua zile mashua ni mbaya sana, lazima uwe na bakuli ya kuchota maji na kuondoa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maji yakija mchote na mtoe. Bwana asifiwe sana. They were there busy, kwa maana mashua imetingizwa. Bwana asifiwe sana. But I thank God because I know I know him that called me into the journey. He is faithful. He will never leave me, never forsake me, because he knows how much I can withstand through these trials. Say my amen. Unless you know him that called you into this journey, you have to identify with him. Hallelujah. That it is only Jesus, the Son of the living God, who called me. I will serve him no matter how my situation looks like. Imani yako, Yesu didn't tell you that you live a cozy life. Yani mambo tu yakujage ikujage. Lazima utakuta na majaribu yanakuja kupitia watu wengine ambao mliokuwa nao, watu ambao wako karibu na wewe ndio wanakukanyaga mpaka wakusukume kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama storms hazingekuja, hawangekumbuka Yesu alikuwa kwenye mashua. Yesu alikuwa pale amelala, wanapambana, wanapambana, wakisahau ya kwamba kwenye boti yao Yesu alikuweko amelala. Because he's waiting for you to do what he has told you to do in your life. Whenever you face trials of many kinds, consider it all joy. Whenever you go through the storms of your life, it's a promise of God. Consider it. It is not a punishment. It is a trial. Ni jaribu la kufanya imani yako iwe imara. Imani yako inatingizwa ile iwe imara tena. Bwana asifiwe sana. You'll be punished by people. You'll be told things by people close, very close to you. Sema amen. Your wife will be another one, another storm of your life. Atakukanyaga na ngoja nikwambie, amewekwa pale kwa sababu ya jambo fulani ambayo Mungu anataka kutengeneza ndani ya maisha yako. Something will have to come through somebody you love, somebody very close to you. Hallelujah. But the Bible says, hey, hallelujah. Consider it pure joy when you face trials, because the testing of your faith produces perseverance. Inafanya misuli yako ya imani. I can trust God no matter what comes into my life. I can believe in the word of God. I can trust God no matter how my situation looks like. I can trust him, him that called me into the ministry. He is the owner of the ministry in your heart. Yeye ndiye aliyekuita. Hey, sema amen. Hallelujah. Kuna wakati nawekwa mama, storms zikija haziji bure, zinakuja kukusukuma kwa Bwana. Utakapo kama leo asubuhi, when I was in prayer, I was praying over things and I told God, I want to see a sign in the evening, and I don't know how you're going to do it. Oh, glory. Say my amen. I told God, I want to see a sign. I have been kama nimekuwa nalia mbele za Bwana, nataka sign. Na nikamwambia Bwana, I need it. I need a sign. I need a sign. Let me tell you, hallelujah. Begin to believe God. Begin to trust God. No matter how your situation looks like. Nikamwambia Bwana, I need to see a sign in the evening. And he gave me a word. Oh, hallelujah. When I was crying down there, oh, I stood up very fast. My goodness. Oh, Bwana, I need her to see a sign as little as a kama mkono. Hallelujah. He gave me this word in the book of Psalm chapter 20 and verse 5.
He gave me that word when I was fainting in my heart. I was crying in my heart. How long am I going to suffer over this situation? And God gave me this word in the book of Psalm. Oh, my Father, I love you, Jesus. Hallelujah. Book of Psalm chapter 20, not 30, 20. 20 verse 5. Let me tell you, I told God I need verse 5. He said, when I had finished crying before him, he said, may we shout for joy over your victory and lift up your banners in the name of our God. May the Lord grant all your requests. Oh my goodness. Now this I know, the Lord gives victory to the anointed. I'd say, yes, I have the victory. I am the anointed of the Lord. He answers him from the heavenly sanctuary. Yes, God has answered my cry. Oh, my Father, with the victorious power of his right hand. And then he finished. Some trust in chariots and some in horses, but I trust in the name of the Lord, my God. I trust in that word of my God. And I can stand this evening. Niwaambieni ya kwamba I have a sign. Sema amen. And the bank came looking for me. The bank came looking for me. Hallelujah. Wakaniambia, brother, here we are. I'm going to do 1, 2, 3. Nikamwambia, yes sir. Nikamwambia ndio hiyo. Sign ya Bwana. Kesho nitakuwa sana. Hallelujah. Nilimwambia Bwana, mambo mengine wacha niwaambieni ni instant. I was there crying before the Lord, and I told the Lord I need to see a sign before it is evening. And today I can rejoice in the Lord. He has done it. Sema, he has done it. Yes, he has done it. It is until when you are in the storm, the storms will make you cry. And they cried aloud unto the Lord. Lord, don't you care? Mungu, kwani una huruma na mambo nayokuendea? Kwani macho yako hanioni? Sema kweli. My eyes are always on the righteous. They read throughout the world, looking for only one man that I should save him. Bwana asifiwe sana. Now I can rejoice. Sema amen. Sema amen mzuri. Kama hujaingia kwenye storm, mambo ambayo yanatisha moyo wako, nikwambie hujaenda mbali. Bado wewe uko kule kando kando. Kando kando hakuna storm. Mashujaa wanajulikana katikati ya mambo. Vile utakavyo behave when you are in the storm, how you are going to face your challenge is what matters in your life. The way I'm going to face my situation is what matters. I told the Lord God in the morning, Father, I need to see a sign. And all of a sudden he gave me a word. Psalm 20 verse 5 and 7. I told the Lord, thank you, Father. And now the burden that was aching me right now is no longer there. It is not, leo nitaenda kulala, nilale mpaka asubuhi. Na mama usijaribu kuniita. Sema amen. Then they remembered that they are not alone. Let me tell you, the Bible says, when you go through the waters and the fires, they will not eat you away. Can we read Isaiah 43? Oh my goodness.
Is a promise. I can feel the Lord Jesus. 43. When you pass through the waters, I was there in the waters. I was there feeling the storms beating me. But the promise, there is a promise. Hey, say my amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, whenever you pray, look for the word that befits your situation. Look for a word that is the promise of God over your situation. And then speak the word over your situation. Nena, nena, neno ambalo liko kwenye neno la Bwana. Logos word. Speak to your situation because it is a promise of God. Ukamuulize Bwana. See, the Bible says, when I go through the waters, you will be with me. Amen. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Oh, yes. That is the promise of God. I come up in faith, believing that I'm sailing over my storms. I am walking over my storms. I don't fear anymore. I can have faith and believe God and make a step of faith and walk towards my destiny without the fear. Say my amen. Because fear torments. Fear torments. It torments the heart. You begin to have ulcers in your heart because of fear, because you don't want to face the storm. You want to still remain on the seashore. But God is saying, let us go over to the other side. No matter how your situation looks like, I'll take care of it. I'll care through. Hallelujah. Say my amen. So when the storms come, you don't have to talk about the storms. Begin to speak about the God that is above the storms. Tell the devil, my God is greater than your storm that I'm facing. I can do all things through Christ who strengthens me. Say my amen. The Lord is my supplier. He can supply every need according to his riches in glory. I don't care the storms that I'm going through. Say my amen. Because the devil wants to remind you of the storms. Bwana asifiwe sana. But the creator of the storms was in the boat. He was there waiting for somebody to say, Father, I am facing this challenge. What can I do, my Lord? He's going to say you, to tell you. Say my amen. Even when you walk through the valley of the shadow of death, do not fear. I'll be together with you. Say my amen. Hallelujah. You know, the devil wants you to believe that the storms are greater than your God. Begin to take, anza kuchukua imani, uanze kumwamini Bwana, uone mambo yakianza kuondoka. Leo nilimwambia Bwana, I need to see you in a big way. Oh, glory to God. And right now, I am saying, hallelujah, weeping may linger throughout the night, but joy comes in the morning. I declare this is my morning. I cannot remain in my darkness, my dark days. But today I know I have wept so much. Now is my time to rejoice in the Lord and say, Father, I thank you for the miracles you have done over my life. Say my amen. Say my amen. So whenever you face the storms, they don't just come. They come for a purpose. Some come for a purpose. Because there is something that God wants you to see over in your life. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anataka adili nayo ndani ya maisha yako.
Kwa maana wakati mwingine umejibebea mambo moyoni mwako, Bwana asifiwe sana, na unakosa kukumbuka in the book of Matthew 11:28. Can you read for us, oh God? Mama maborikada. Sema amen. Come ye that are heavy burden. Can you read for me, Kimani, that one? What God is dealing with you. Kwa maana badala ya kudeal na hali yako, una deal na situation yako. Badala ya kudeal na Mungu, una deal na situation. Ukifikia utamenyana nao uiondoe. Utabeba, utakapata mambo moyoni mwako ya kukuua moyo wakati wote, utakuwa umeinama moyoni mwako kwa sababu maripoti yamekuja. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema in the book of Matthew 11:28, what does it say?
Come to me, all you who are weary and burdened,
All you who are weary and burdened, and I will give you rest of your soul.
and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart.
Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble enough,
Humble in heart. And you will find the rest for your souls.
and you'll find rest for your soul.
For my yoke is easy and my burden is light.
For my burden is light. You are dealing with a storm instead of dealing with God. Maisha yako ni ya kudeal na Mungu. Piga magoti, deal na Mungu. Hallelujah. Sema amen. Shadrach, Meshach and Abednego, badala ya kuangalia moto, wanaangalia Mungu aliyeumba mioto. Anawaambia mfalme, wacha nikwambie, we don't fear the fire. Hallelujah. But the greatest fear that we have is to bend over any situation that poses like Nebuchadnezzar. I cannot bow down like Nebuchadnezzar because of the situation that I'm facing in my life. Baya makaborita. Hallelujah. Hata kama ni kuungua nitaungua, lakini haleluya, namwamini Bwana ya kwamba ataniokoa, na kama hataniokoa, nikwambie wewe situation, sitainama kwako, bali ninatizama macho yangu kwa Bwana. Sema amen. Menyana na Bwana. Wacha kumenyana na watu. Menyana na Bwana. Mwambie Bwana kile unachokuendea katika maisha yako. Sema amen. The storms of your life. The storms of your life. Don't wrestle with them. Wrestle with God. And then when Jesus wakes up, ati ni nini? You know, he was sleeping. Ati ni nini? He looks at him. Eh? Pastor Jane, how are you? What's the trouble? It is a storm that is, unaona vile. Kamuuliza, when did you last read the word of God? When did you read the word of God? When did you open up your Bible to see the promises that are written in there, that you are holding them, but you cannot use them? That's why you are fearful. Why? I gave you every promise over your situation. Why are you calling me? And I have given you power and authority over your life, over every demon and every Satan, every spiritual things you have been given the authority to dominate them, to tell them stop, because you have the word of God in your life. Face the situation by your word, by the word of God. Oh, what, ooh. Angalia. Where is your faith? And the Bible says that faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So it means you didn't read the word of God to begin to build your faith, to be able to face your situation in faith. Then who is the problem? Is it God or is it me?
The problem is me. Because I don't seek the word of God to apply the word of God over every situation that comes over into my life. Amen. Every promise that God promised Joshua, he fulfilled them all. Say amen. Because he stuck in the word of God. He remained stuck in the word of God. He believed in the word of God. I can do everything through Christ who strengthened me. I can declare the Jordan to stand and it have to stand. I declare to the heavens that kwamba najua lisimame kwanza Bwana niweze kujishindania. Bwana asifiwe sana. Because he has the authority to speak over the universe to stop. Because he was given the word that make this word to be part of yourself in the book of Joshua 1:8. Hallelujah. Do not fear. Do not be discouraged because of a situation. Because the promise is that together. I'll be together with you. Do not fear. The battle does not belong to you. The battle belongs unto the Lord. Why are you fighting your storms? The battle is not yours. Leave it to God himself to deal with it. That's where Matthew 11:28 comes in your life. Amen. Telling you, come to me, you who are heavy laden by the storms of life. Come, he's telling you, come to me and come and tell me what you want me to do for you. Don't deal with it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So in this life, you'll find situations that look like a storm of that kind over your life. So the challenge is here. When the challenge which has to come, lazima zije. Yesu akasema ya kwamba majaribu ni lazima yataja, yatakuja. No matter how saved you are, they will come to your life. The challenge is, when they come, how do I face my situation? How do I face and deal with my situation? The promise is written in the word of God. And then Jesus rose up and said, Brother Wind, I created you. You know how mighty my hand is. Stop in Jesus' name. He's not saying about himself. He's not saying in Jesus' name. But he's saying, stop it. Say amen. The book of John says, you remain in me and I remain in you. Ask anything that you need in your life and I'll give it unto you. Hallelujah. So the problem is you and me. In the morning I told the Lord, no, this is enough. This is enough. I need to see a change. Oh, Rabaya Katara Rabosa. Hey, mama, mama, see Rabosaya. Bwana asifiwe sana. The trouble is you believing. Hallelujah. Proverbs 5 and verse 3. Because we want we need. Well, you look at the situation. You look at the storm that has come over your life. You forget to trust him that called you into ministry. Bwana asifiwe sana. Because we want to rely on ourselves, but not on God. Can you read that for us? Chapter 5 and Psalm, the book of Psalm.
Oh, Psalms.
Nilisema nini?
Proverbs.
Yes, it's Proverbs. Yeah, it's in the Proverbs, yes, 5 and 3. Chapter 5 and verse 3. Unacheka? Don't worry. Niko nasikia hapa kuna moto. Lakini moto itakuwa moto. Moto umewaka leo. Nataka kumalizia.
Is that one quick? For the lips.
I want the verse that says, do not lean on your own, chapter 3 and verse 5. Let me see.
Okay, chapter 3, verse 5.
Trust in the Lord with all your heart
Trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding.
and lean not your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight.
In all your ways, and he'll make your path straight. Sema amen. Kwa maana wakati when you face a situation like this one, we want to lean on our mind. We want to believe what the situation looks like. That's why the Bible says, do not lean on your own understanding. The way you feel. Because understanding is the way you feel. Believing is what is in the soul. Understanding ni ya kichwa. Soma tena, brother.
Trust in the Lord with all your heart
With all your trust the Lord with all your heart.
and lean not on your own understanding.
Don't lean on your own feelings and understanding.
In all your ways submit to him,
Everything in everything, mpatie Mungu.
and he
Mwambie Bwana beba.
will make your path straight.
And ukimpa, ukimwambia Bwana jambo hili limeniweza, nimeshindwa kulibeba, Bwana lichukue. Wacha kufikiria vile mafikira yako inakuambia, kwa maana ukifikiria inaleta uoga na hofu moyoni mwako. Bwana asifiwe sana. Bring it unto the Lord and he's going to make your path straight. Sema amen. Because your understanding is are the feelings that you feel in your heart. Say amen. Lakini when you trust in the Lord, give it unto him. Let him carry the weight. Amen. Come, all you that are heavy laden, come, bring it. Bring the Lord to me. The burden over your soul, bring it to me. Bwana asifiwe sana. I don't know what you're going through. I don't know what the storms of life you're facing this afternoon or this evening. God is faithful. He will take you through. Say my amen. And when Jesus said, stop, there was calm in the whole sea. Say my amen. When God comes and removes the storms of your life, he gives you the peace of your own salvation. The peace of God that surpasses every human understanding. He's the one that will keep you till the day of Jesus Christ. You begin to trust the Lord because of the peace that you have in your soul. Bwana, kumbe Bwana, wacha nikwambie, mtu aliye na amani ni mzuri. Bwana, hata kuimba utamkuta akiimba hata kwa barabara, hata kwa bathroom, kwa sababu huyo mtu ametembelewa, ako na amani moyoni mwake, imani yake tena hayumbayumbiki tena, kwa maana Bwana amemtendea muujiza. You realize when you get close to Jesus, he gives you that peace. Mambo mengine hata kama kulikuwa na mambo, anakuambia mtoto, don't worry, don't carry anymore. I am there for you. I'm carrying the burden for you. Don't worry. You don't have to fear. Amen. Hallelujah. The spirit that God has given into my life is not a spirit of fear. It's a spirit of power, love, and sound mind. Begin to realize, wow, how powerful you are when you have that peace of God over your life. Begin to realize, hey, yeah, hey, could be these things I could have been able to do them. Because the heart is settled for God. It is peaceful. Hallelujah. I don't know what you're going through this evening. I came to tell you that the master of the storm is never asleep. Amen. He never slumbers. He never slumbers. Don't think he's ever, ever slumbers. He knows. He knows you when you rise up and when you go down. He knows you when you go out and when you come in. Bwana asifiwe sana. You only need to believe in him. Tell the Lord Jesus, thank you, Father.
I'm so happy for you, Father. Hallelujah. Sema amen. Labda moyoni mwako kuna mambo ambayo yanakutisha. Wasikia kwamba kweli mambo haya yameniweka, yamenibana moyoni mwangu. Nikwambie, majaribu hayo yaliyokujia wewe yamekuja Mungu akiwa na sababu. Anataka uwe utokee na uchomoke. Mtu aliyetengenezwa ametoka, imani yake ambayo ni ya dhamana kushinda dhahabu inayopitishia mioto. Hallelujah. Itoke ikiwa imeng'aa imani yako to the glory and honor of our God. Your faith that's so precious. Hallelujah. Than gold that goes through the fire. Sema amen. Tuseme amen. Imani yako itatingizwa na mambo mengi ambayo kanisa hii iko nayo. Wengi wanatingizwa na wengi kama hawajashikilia vizuri wataanguka na that wave, because their faith is not built into the word of God. Yesu akasema, kapeana juu ya nyumba mbili ambazo zimejengwa. Moja, it is on a foundation that is robust, strong foundation, can never be shaken. And another faith that is built on a sand. When trials come, they push it down, because that is a time when you know the actual people of faith who stand even when the wind is shaking their souls and their spirits. They say, my faith is not built on anything else, but my faith is built on Jesus Christ, the Son of the living God. Say my amen. My faith is not never shaky. It is strong, a strong foundation built on every word of the Lord. I can believe God on every word that comes out of the mouth of the Lord. Say my amen. I can believe and trust God over every situation that I face in my life. I'm here to tell you, there is nothing new as to what you're going through. There's nothing new. God knows how much you can carry. That's why he doesn't give you a big burden. He gives you yako na yangu sio sawa sawa. Nikikupa yangu utakufa haraka. Lakini mimi nimewepewa ya uwezo yangu, na wewe utawekwa kabadani yako na kawezo yako. Kwa hivyo menyana, ukitoka kwa hiyo unaingia kwa ngazi nyingine. Tunapelekwa katika glory nyingine, katika kuyashinda majaribu, sio kuyatorokea majaribu. Kwa maana hata ukitorokea utaenda kutana nayo, utaenda kurudia tena mahali ambapo uliachia. Kwa hivyo afadhali nikae, kwa sababu the energy that I used to go back home, back where I didn't believe the Lord, and the energy that I still trust the Lord to take me across is the same energy. So it is up to me to decide which way I'm going to stand. But I'm here to say, as for me and my house, I will serve the living God. I have made up my mind to follow the Lord. I've made up my mind. Hallelujah. Kama ningekuwa mwimbaji ningekuwa narukaruka na hiyo. Hallelujah. Sema amen. I made up my mind to follow Jesus. Not to go backwards. No, no, no. No matter how your situation looks like, I believe in Christ. Bwana asifiwe sana. I believe in every promise that the Lord has promised me. Hata wewe usiku huu wa leo mpendwa, nikwambie, there is a word for you tonight. No matter how your situation looks like, today is your testing period that you're only about to overcome the trial that you're facing in your life. There is something ahead of you that God is about to release over your life. Say amen. Hallelujah. There's always victory. Whenever you find yourself in a storm, there is always something the devil is trying to fight around in your life. Say amen.
I want you to rise up. I don't want to go much beyond there. Oh, Rabakabayata. Say amen. I want you to look at your situation that tonight. I want us to believe God like I did in the morning. Father, I'll make it. I'll make it in life. I'm making it.